Juzi baada ya klabu ya Yanga kufika Dar, walivyotoka Kigoma kucheza na Mashujaa, walivyotua tu Dar es Salaam, Aziz Ki alipata kuhojiwa na kituo cha Keno Africa Club. Alihojiwa, alikuwa live na walizungumzia mambo mengi sana, na wakajaribu kuzungumzia na goli lile ambalo lilikataliwa la Aziz Ki, wakamuhoji jinsi ilivyotokea. Aliongea mengi na Aziz Ki pia alikiri kabisa kwamba for sure lile lilikuwa goli, na ndio maana nilivyopiga ule mpira nilienda kushangilia kwa sababu nilijua tu mpira umevuka wote na lile ni goli, lakini unfortunately ni kwamba haieleweki kwa nini refa lilikataa lile goli, lakini kwa hali ya kawaida lile lilikuwa ni goli, na ndio maana hata kipa wao wa Mamelodi Sundowns alivyoona ni goli akachukua haraka haraka mpira akaurusha katikati ili ule mpira ukaanzishwe ili muda usipotee. Lakini baada ya refa kusimamisha mpira ilibidi naye kipa aingie kwenye kubisha kwamba sio goli, lakini ye mwenyewe alijua kabisa lile ni goli na aliliona kabisa, sema tu kwa sababu refari aliamua kukataa kusimamia msimamo wake, basi ilibidi wamunge mkono. Lakini ni kitu ambacho ni cha ajabu, mimi mwenyewe nilishangaa kwa nini kilitokea, lakini ndio ilivyo kwa timu hizi ambazo zina viongozi wakubwa, muda mwingine huwezi ukabishana nao, wanaamua chochote ambacho wanaona wao kiko sahihi. Hiyo ndio ilikuwa ndio kauli ya Aziz Ki baada ya kuulizwa na au maanalisti wa Keno Africa Clubs baada walivyokuwa na mhoji. So hayo ndo alikuwa maneno ya Aziz Ki alipokuwa ameulizwa, lakini pia wakazungumzia kuhusu ishu zake au tetesi ambazo zinatembea mtandaoni kwa sasa hivi kwamba anahusishwa na klabu ya Orlando Pirates, lakini pia Wydad Casablanca, pia na Mamelodi Sundowns pia walikuwa wanaonekana wanamhitaji. Lakini Aziz Ki pia alifunguka katika hilo, alifunguka, aliongea mengi na kwanza alicheka sana kwa sababu aliona kabisa hizi ni habari ambazo hazipo. Kwanza alikiri kabisa kwamba kwa sasa hivi mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu mimi bado nina mkataba na Yanga na bado Yanga naipenda, ni timu yangu, na alikiri kabisa kwamba naweza nikasema Yanga ndo timu yangu ya ndoto ambayo nilikuwa nahitaji. Always sio kwamba pesa ni kila kitu kwenye maisha, lakini muda mwingine ukiwa na furaha, amani na watu wanaokuzunguka, so lazima ufeel proud. So I'm proud to be a young Africans part of a cabinet or part of a prayer of Dar es Salaam Young Africans. So aliongea mambo mengi sana, then akafikia hatua aliwasifia mashabiki, alisema I'm proud to be a one who be celebrated by fans of Young Africans. Alisema ni watu wavumilivu sana. Ikumbukwe kwamba toka ninafika kwenye hii klabu ya Yanga sikuwa na kile kiwango ambacho kinalizisha ule msimu wa kwanza, lakini baada ya msimu kuisha mimi nilitegemea labda mashabiki watanikatia tamaa, but they were with me, yani muda wote walikuwa na mimi, walikuwa wanani protect pale ambapo mashabiki wa timu pinzani wananizodoa, lakini wao walikuwa na mimi muda wote. So naweza nikasema Yanga ndo timu yangu ya ndoto ambayo mimi nilikuwa natamani niichezee, kwa sababu napata kila kitu. Pesa ambayo naipata nalipwa na Yanga inanitosha kukidhi mahitaji yangu, lakini pia love ambayo naipata kutoka kwa viongozi, love ambayo naipata kutoka kwa management yangu, lakini zaidi love ambayo naipata kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans inaweza ikatosha kusema mimi sidhani kama kuna timu nyingine ambayo naweza nikaenda nikapata upendo wa namna hii. So mimi naweza nikakiri kwamba Yanga bado nitakuwepo na bado nipo sana na bado nitaendelea kucheza Yanga na bado nina deni na Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu mimi lengo langu Yanga ichukue kombe la Afrika, African Champion League. Hilo ndo lengo langu, na nahisi nikishamaliza hapo ndo naweza nikaenda kutafuta malisho mengine ile kama Yanga tutashindwana, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema chochote kwa sababu bado nina deni na Yanga na bado Yanga wananihitaji na mimi naihitaji sana Yanga kwa sapoti yao wanaonionyesha toka nimefika kwenye klabu yao. Huyo ndo alikuwa ndo Aziz Ki Baada ya kuhojiwa na hicho kituo ambacho ndo kituo pekee kinaweza kikatoa habari za kuaminika na kinaweza kahoji wachezaji nchi yoyote ile na habari zao zikawa ni za uhakika.